Ili uwe mtu wetu wa kwanza kupata taarifa zetu ndani ya Bongo Konki TV, hakikisha kwamba umebonyeza neno lililoandikwa subscribe kwa rangi nyekundu, alafu itatokea alama ya kengele, nao pia ibonyeze. Hapo utakuwa umeungana na sisi kwa kukupa taarifa kwa muda muafaka. Asante.
Yes, bana, ni 2 Desemba 2018, brothers and sisters, ladies and gentlemen, kunaitizama Bongo Konki TV, na lengo la Bongo Konki TV ni kuhakikisha kwamba tunakuhabarisha kupa stori zote kali ambazo zina bang na kutrend kwenye social network. Yes, kama ndo unachungulia kwa mara kwanza kabisa, for the first time of course, na bado haujawa miongoni kati ya watu ambao tumeshabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, so time ndio hii hapa. Fanya kama kubonyeza hilo neno and then itatokea alama kengele na pia ibonyeze. Ukishafanya hivyo utakuwa unapata notification kwa kila kitu ambacho sisi tutakuwa nakiweka ndani ya Bongo Konki TV. I ni luksa pia kuwashtua shikaji, kuwashtua wana, kuwashtua raia wote ambao wanaishi na wao ni miongoni kati ya watu ambao watakuwa wanapata habari zetu tofauti tofauti ndani ya Bongo Konki TV. Yes, lengo ni kuhabarishana, kupeana update stories zote ambazo zina bang na kutrend kwenye social network. Leo mezani kwangu nimesogezwa story ambayo inamhusu nyota mzigo Bongo Flava all the way kutokea nchini Tanzania. Namzungumzia Nasibu Abdul maarufu kwa jina Diamond Platnumz, Chibu Dichi Be Simba, unajua zile. Yes, kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri kabisa wa stori zetu ndani ya Bongo Konki TV since way back, nilikuletea story ambayo ilikuwa inamhusu Diamond Platnumz kuhusiana na kumtaja jina mpenzi wake mtarajiwa ama mtu ambaye ataenda kumuoa, ambaye anaweza kusema kwamba kwa namna moja ama kwa namna nyingine wife material, unajua zile. Yes, hiyo ilitokea nadhani ilikuwa ni tarehe 25. Ikumbukwe tu kwamba tarehe 24 ya mwezi wa 11 mwaka 2018, yes, lile tamasha la Wasafi Festival 2018 lilikuwa linazinduliwa kule Mtwara, unajua zile, katika uwanja wa Nangwanda sijaona, unajua zile. Yes, so baada ya kufanya uzinduzi wa tarehe 24 ya mwezi wa 11 2018, yes, kesho yake tarehe 25 ya mwezi wa 11 ya mwaka 2018. By the way, tuliona kupitia Insta story ya Diamond Platnumz, kuna clip video fulani hivi ambazo alikuwa anazipost akiwa maeneo ya beach beach, unajua zile. Yes, lakini pia maeneo ya beach, by the way, tuliona maandishi chini ya ardhi, the way ambavyo Diamond alikuwa anaandika, unajua, yes, I love you Tanasha, unajua vile vitu kama hivyo, unajua. So wajuzi wa mambo tukaamua kwanza kuchunguza tuweze kumfahamu Tanasha ni nani, na mwisho siku tukamfahamu Tanasha ni mwanadada all the way kutokea nchini Kenya, unajua zile. Yes, lakini pia ni mtangazaji wa radio huko nchini Kenya. Lakini pia Tanasha huyo huyo alishawahi kuwa na ukaribu kabisa na mwanamuziki, namzungumzia Ali Kiba, unajua. Yes, kuna picha zao ambazo pia zilitrend sana kwenye mitandao ya kijamii zikimuonesha Ali Kiba pamoja na huyo Tanasha, unajua zile. Sasa Diamond, the way ambapo alikuwa anapost kupitia Insta story yake, by the way, alikuwa anatuambia ndo mke wake mtarajiwa, na kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, kuna maneno fulani ambayo alikuwa anaandika kwamba bado niko Mtwara, niko namalizia kula bata na shemeji yenu, unajua zile. So kama ni mwanamke ambaye anatarajia kumuoa, na ukumbuke Diamond Platnumz alishawahi kufanyiwa interview na kusema kwamba muda sio mrefu anaenda kuoa, unaona. So hata mama yake pia amekuwa akipenda sana kumuona Diamond Platnumz akioa kwa sababu ni mengi ambayo ameyafanya, na anawishi sana Diamond Platnumz aoe. Na yeye mama yake alisema kwamba Diamond mwanamke yote ambaye ataamua kumchagua na kumridhia, yeye mwenyewe mama Diamond atakuwa yuko tayari kumpokea, unajua zile. Yes, turudi kwenye pointi yetu sasa. Diamond Platnumz, unajua zile. Sasa kuna picha ambazo zimetrendi sana kwenye mitandao ya kijamii pale ambapo alikuwa ameshuka airport Kenya, unajua zile, yes, akiwa na kaka yake Romy Jons, lakini pia kwa pembeni tukamuona Bi Tanasha. Yes, amekuja kumpokea. Sasa mapicha picha kama hayo, by the way, tulikuwa tunayonaga since way back kwa Zari the Boss Lady, the way ambavyo Diamond Platnumz alikuwa akitua kule South Africa, the way ambavyo Zari the Boss Lady ambavyo alikuwa anampokea na vitu kama hizo, unajua zile. Yes, sasa kwa upande wa Diamond Platnumz, by the way, amefunguka na kumjazia sifa nyingi sana mwanadada Tanasha all the way kutokea nchini Kenya kwamba ni moja kati ya wanawake wa ndoto zake, unajua zile. Yes, ni mwanamke ambaye pia ana uchungu na ndoa, ni mwanamke ambaye amekuwa akimuhimiza kwamba wafunge ndoa, na amesema kwamba ni mwanamke ambaye anawish kumwoa kwa sababu tayari ameshafanya mambo mengi sana, unajua zile. So imefikia time sasa hivi inabidi Diamond Platnumz aoe, na mtu ambaye ameamua kumwoa ni Tanasha, unajua zile. Yes, lakini pia story nyingi zimekuwa zikizungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hicho kitu ambacho Diamond Platnumz ambacho anaenda kuifanya kwa mwaka huu, unajua zile.
Yes, kwamba Diamond Platnumz by the way amezoeleka kuwa ni mtu wa drama drama nyingi sana. Tumeona kwa Zari the Boss Lady amemzalisha watoto na mwisho wa siku hajamuoa. Tumeona kwa Hamisa Mobetto naye pia amemzalisha mtoto hajamuoa. Unajua zile, yes, kuna wale wadada ambao all the way kutokea Rwanda pamoja na Burundi nao pia walisemaga wana watoto wa Diamond Platnumz by the way, japokuwa Diamond hakutaka kuizungumzia sana hilo issue, unajua zile, sasa kama amepiga chini. So kama watu wanasema hizi drama za Diamond Platnumz kwa Tanasha, huenda labda tu kaamua afanye hivyo kwa kitu fulani ambacho yeye amekifocus kwa ajili ya kukifanya. Lakini pia kama Diamond Platnumz atakuwa yuko tayari kwa ajili ya kumuoa Tanasha, itakuwa ni jambo la heri sana, kwa sababu hata Mungu atakuwa amemuongezea baraka zingine. Unajua zile, unajua siku zote mtu ukioa unaongezewa na baraka zingine, na Mungu siku zote alisema tuoe kabla ya kudhini. Unajua, so kama Diamond ameona kudhini dhini sasa hivi haimpendezeshi Mwenyezi Mungu, ameamua avute jiko moja kwa moja kabisa. Unajua zile. Sasa kikubwa tuendelea kuwa karibu kabisa na Bongo Konki TV, sisi tutakuwa tunakuletea update story kwa kitu ambacho Diamond Platnumz amekianzisha kwa nao mpaka mwisho tuweze kufahamu kweli Diamond Platnumz atamuoa Tanasha ama ndo drama drama zake za kila siku. Yes, well now let me sign out next time. Bye bye.